Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika maandalizi ya uchaguzi mdogo unaotaraji kufanyika tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2018. Kwa hiyo katika uchaguzi huu utainvolve majimbo mawili, kwa maana ya jimbo la Kinondoni lililopo katika jiji la Dar es Salaam, kuna jimbo la Siha lililopo katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini vile vile uchaguzi utafanyika katika kata 10, kwa maana kata ya Madanga iliyopo katika halmashauri ya wilaya Pangani, kuna kata tatu zilizopo katika halmashauri ya wilaya Siha, kwa maana kata ya Kashashi, kata ya Donyomurwak pamoja na kata ya Gararagua, kata ya Buhangaza iliyopo katika halmashauri ya wilaya Muleba, kuna kata ya Mitunduruni iliyopo katika manispaa ya Singida, kuna kata ya Kanyerere iliyopo katika halmashauri ya wilaya Misungwi, kuna kata ya Kimagai iliyopo katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa na kata ya Manzase iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Kwa ujumla ya kata tunazotarajia kufanya uchaguzi katika tarehe 17 mwezi Februari ni kata 10 pamoja na majimbo mawili. Na mpaka sasa jumla ya vituo ambavyo tutafanya uchaguzi ni vituo 869 na wapiga kura walioandikishwa katika majimbo haya mawili pamoja na hizo kata 10 ni wapiga kura 349,211. Na kama mnavyotambua, kama mtangazaji ulivyotangulia kueleza, tarehe 20 mwezi huu kulifanyika uteuzi wa wagombea katika haya majimbo mawili, kwa maana ya jimbo la Kinondoni pamoja na jimbo la Siha. Lakini vile vile kulifanyika uteuzi katika kata 4, kwa maana ya kata ya Kimagai iliyopo katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa, kata ya Manzase iliyopo katika halmashauri ya wilaya Chamwino, kata ya Isamilo iliyopo katika jiji la Mwanza, na vile vile kata ya Madanga iliyopo katika halmashauri ya wilaya Pangani. Katika kata hizi pamoja na majimbo, ukiangalia kwa upande wa jimbo la Kinondoni, jumla ya wagombea 12 wameteuliwa kuweza kushiriki kwenye uchaguzi. Nikianza kwanza kuna Bwana Godfrey Maliza, yeye anatoka chama cha TLP. Kuna Johnson Mwangosi anatoka chama cha SAU. Kuna John January Mboya, yeye anatoka Demokrasia Makini. Kuna Mwajuma Mirambo, yeye anatoka UMD. Kuna Maulid Mtulia anatoka CCM, Chama cha Mapinduzi. Kuna Mary Mpangala anatoka DP. Kuna Salim Mwalimu anatoka Chadema. Kuna Rajabu Salum Juma anatoka CUF. Kuna Mohamed Majaliwa anatoka NRA. Kuna George Christian anatoka CCK. Kuna Ali Omar Abdalla anatoka Ada Tadea na Bwana Ashiri Kiwendu yeye anatoka chama cha AFP. Kwa upande wa jimbo la Siha, jumla ya wagombea wanne wameteuliwa kuweza kushiriki uchaguzi. Kuna Bwana Dr. Godwin Mollel anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Kuna Bwana Mdoe Azania Yambazi yeye anatoka chama cha SAU. Kuna Tumsifueri Mwandi anatoka CUF na Elvis Mosi anatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Vile vile uteuzi ulifanyika katika kata 4 ambazo ni kwanza kata ya Isamilo ambayo iliyopo katika jiji la Mwanza, na katika Isamilo jumla ya wagombea watano kutoka chama cha CUF, kutoka chama cha DP, kutoka chama cha UDP, kutoka chama cha CCM, kutoka chama cha Chadema wameteuliwa kuweza kushiriki kwenye uchaguzi wa udiwani. Kwa upande wa kata iliyopo kata ya Madanga iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Pangani, jumla ya wagombea watatu wameteuliwa. Kuna mgombea anatoka ACT Wazalendo, kuna mgombea anatoka chama cha CUF na kuna mgombea anatoka Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa kata ya Manzase iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, jumla ya wagombea watatu wameteuliwa. Kuna mgombea anatoka Chama cha Mapinduzi CCM, kuna mgombea anatoka chama cha Chauma na kuna mgombea anatoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vile vile uteuzi ulifanyika katika kata ya Kimagai iliyopo katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Jumla ya mgombea mmoja tu ameteuliwa, kwa maana ya huyu mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi tunasema amepita bila kupingwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo swala yote kuhusu uteuzi uliofanyika tarehe 20. Kwa maana hiyo basi tunatarajia kutakuwa na uteuzi siku ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2018 katika hizi kata sita zilizosalia.
Kuna zile kata tatu zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Siha, kuna kata ya Kanyerere iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi, kuna kata ya Buhangaza iliyopo halmashauri ya Muleba na kuna kata ya Mitunduruni iliyopo katika manispaa ya Singida. Kwa hiyo hizi kata sita uteuzi wake utafanyika siku ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2018. Pamoja na uteuzi huu, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi mpaka sasa wamepokea pingamizi, kwamba wamepokea pingamizi kadhaa katika baadhi ya majimbo na baadhi ya kata, lakini mpaka sasa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ni siku moja baada ya kubandika ile baada ya uteuzi, kwamba hawa wagombea wana haki ya kuwekewa pingamizi. Kwa hiyo tumepokea taarifa kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwamba hakuna pingamizi lolote lililopokelewa katika jimbo la Siha, hakuna pingamizi lolote lililopokelewa katika kata ya Madanga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Pangani, hakuna pingamizi lolote lililopokelewa katika kata ya Manzase halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Kuna mapingamizi sita yamepokelewa katika kata ya Isamilo iliyopo jiji la Mwanza. Kuna pingamizi la CCM dhidi ya Chadema na CUF, DP na UDP. Kuna pingamizi la Chadema dhidi ya CCM na kuna pingamizi la CUF dhidi ya CCM. Kuna mapingamizi manne katika jimbo la Kinondoni. Kuna pingamizi la CCM dhidi ya SAU, kuna pingamizi la DP, kuna pingamizi la CUF dhidi ya Chadema, lakini vile vile kuna pingamizi la Chadema dhidi ya mgombea wa CCM. Na kama mnavyotambua kwamba uchaguzi huu baada ya hawa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi kupokea haya mapingamizi, watashughulikia na kisha watawataarifu hawa wagombea. Ikiwa wagombea hawatoridhika na maamuzi yaliyotolewa na wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwa kuzingatia kifungu cha 44(5) cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 na kwa kuzingatia sura ya 40 kifungu cha 46 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343, wagombea hawa wote wana haki ya kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi itashughulikia rufaa yao. Lakini kama nilivyosema awali, huu uchaguzi utafanyika tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2018. Kwa hiyo ninaomba kwanza vyama vyote tuzingatie ratiba. Kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba vyama na wagombea wanatakikana kuwasilisha ratiba ya kampeni kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi pamoja na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima waheshimu ile ratiba waliyowasilisha kwa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi, lakini vile vile wafanye kampeni za kistaarabu. Hakuna sababu ya kutukana, hakuna sababu ya ugomvi, hakuna sababu yoyote yenye kuleta fujo. Lakini vile vile tunawaomba vyama pamoja na wagombea tuheshimu maadili. Vyama na wagombea wote wamekubali kwamba wataheshimu maadili, kwa hiyo nasema waheshimu kama walivyojikomiti wenyewe katika fomu zao za tamko. Lakini vile vile nawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, hasa wale waliojiandikisha katika kata hizo pamoja na majimbo haya mawili ya Siha pamoja na Kinondoni, wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 17 Februari mwaka 2018 kwa ajili ya kupiga kura kuwateua wabunge hao wa majimbo mawili pamoja na madiwani katika hizi kata tisa ambazo tunatarajia kwamba zitashiriki uchaguzi. Kama unavyofahamu, tulisema mara kwanza kata ambazo zitashiriki uchaguzi ni 10, lakini kata moja ile imepita bila kupingwa, kwa hiyo uchaguzi utafanyika katika kata tisa na majimbo mawili. Kwa hiyo asanteni sana na nawatakia kila la heri na nawatakia uchaguzi mwema. Asante sana.